Okay bwana, kwa taarifa ambayo tumeweza kuipokea kutokea Simba Sports Club ni mwenyekiti ama rais ameweza kumteua mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Bwana Try Again kuwa mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club, ikiwa ni muda mfupi tangu kufanyika kwa uchaguzi ambapo tuliweza kumpata mwenyekiti na CEO wa Simba Sports Club Bwana Murtaza Mangungu, lakini pia tuliweza kushuhudia nafasi mbalimbali ambazo ziliweza kuwa zikishindaniwa katika uchaguzi huo na tuliweza kuwapata viongozi. Sasa baada ya issue hiyo kumekuwa na minong'ono mingi sana katika klabu ya Simba Sports Club nje ya pazia ama nyuma ya pazia, ambapo mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa, lakini mpasuko umekuwa ukizungumzwa sana katika timu, lakini pia makundi ambayo yamekuwa yakitengenezwa katika timu ya Simba Sports Club ama mgawanyiko ambao umekuwa ukitengenezwa umekuwa ukitajwa kama miongoni mwa chanzo ambacho kimefanya baadhi ya mechi ama timu ya Simba Sports Club kufanya vibaya baadhi ya mechi, lakini pia mrorongo wa timu ya Simba Sports Club kwenda hovyo. Sasa leo hii katika interview ya waandishi wa habari, mchezaji Enoch Inonga Baka Varane ameweza kuhojiwa na kuzungumza kwa upande wake yeye, ambapo yeye pia ameweza kutusanua kuhusiana na mpasuko uliopo ndani ya timu, ambapo ameweza kuzungumza kwamba timu kuna baadhi ya wachezaji wako nyuma ya Mgunda, yani wanamfuata Mgunda, lakini pia baadhi ya wachezaji wao wako upande wa kocha mpya Mbrazili Robertinho, lakini idadi kubwa imeonyesha kuwa kwa Mgunda, lakini pia kuwa na makundi hayo ama mpasuko huo kumesababisha pia kutokuwa na maelewano katika pitch ama kiwanjani wakati wa mechi. Ameweza kuzungumza hicho na ameweza kutaka uongozi wa Simba Sports Club uweze kulifanyia kazi. Ni yapi maoni yako mdau wangu wa nguvu? Luka katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele. Asante sana, I'm out.